Ni kikosi cha Young Africans ambacho hapo jana kimeweza kuondoka na ushindi mbele ya Namungo FC mara baada ya kuweza kupoteza michezo mitatu mfululizo ya ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa miwili na mchezo mmoja wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini mambo yakaenda vizuri kwa upande wao kunako mchezo mmoja wa ligi ya mabingwa barani Afrika ukaenda vibaya, lakini mbele ya Namungo FC Yanga wameweza kurejea na kurudisha ile morali pamoja na hamshamsha kwa mashabiki ambao walikuwa wameshakata tamaa kwa muda mrefu, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Na Young Africans sasa wamejipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba huu ndio unakuwa mwanzo wa kufanya mazuri zaidi na kuacha kurudi kule ambako wameweza kutoka, kule ambako wametoka kupoteza mchezo mara tatu mfululizo wakiwa na kikosi chao, huku performance ikionekana kuwa mbaya zaidi. Lakini kocha mpya Ramovic inaonekana kuna kitu ambacho anataka kukitengeneza kunako kikosi cha Young Africans. Mambo ndio yameenda hivyo, na Yanga inazungumzwa kwamba huenda ndio utakuwa ni mwanzo wa kufanya makubwa zaidi na vizuri zaidi katika michezo inayofuata. Tunafahamu ya kwamba mchezo unaofuata ni ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo watakuwa tayari kutokana na ushindi umerejesha ile hari kwa wachezaji wao, na Ali Shabani kama amekiri na kuweka wazi kwamba ni kweli kuna wachezaji bado hawako sawa na mambo hayako mazuri kwa upande wao, lakini ushindi mbele ya Namungo FC kuna kitu ambacho umeweza kurejesha kunako kikosi cha Yanga, utapelekea mambo mengine kuwa mazuri zaidi kwa upande huo. Ulitazama dakika 90 za mchezo Yanga vs Namungo, tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.